Hii ni Mtoro TV.
Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nabiyuhu wa khaliluhu wa mustafah. Innahu ballagha ar-risala wa adda al-amana فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma Bwana Mtume kipenzi chetu Muhammad ibn Abdullah, nachukua fursa hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kutembelea katika mji huu wa Kondoa na kupata fursa ya kuitembelea shule ya Ibra na kuongea na wanafunzi wa shule hii. Imam Shafi alikuwa akiwahusia sana watu akisema, ukifika katika mji, katika mji huo hakuna watu aina mbili, basi huo mji itabidi uhame haraka, sio mji wa kukaa. Ukifika katika mji hakuna watu aina mbili, usikae katika mji huo, ni hatari. Hakuna mwalimu, hakuna daktari. Mwalimu wa kuifunza nafsi yako mambo matukufu na ungwana na kuutukuza na kukutoa kutoka katika kiza kukupeleka katika mwanga, na daktari wa kutibu maradhi yako. Hawa watu wawili ni watu muhimu sana, na wote hawawezi kufikia katika ngazi hiyo mpaka wasome. Kwa maana nyingine kwamba shule katika mji ni muhimu sana na dispensary au hospitali katika mji ni vitu viwili muhimu sana. Lakini viwili hivi vinazalishwa na shule. Elimu ni kitu cha kwanza katika dini yetu ya Uislamu. Suratul Alaq mnaihifadhi nyote. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra. Ni nani asiyehifadhi sura hii? Hebu naomba mmoja, kama ni msichana au mvulana, anisomee aya tano tu. Yeyote atakayependa ajitolee tu mmoja wenu anisomee aya tano za sura hii, Suratul Alaq. Iqra bismi rabbikal ladhi. Mmoja wenu tu, tupate kuingia katika kuzungumza umuhimu wa elimu. Ni nani kati yenu? Asiogope. Katika Suratul Alaq. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al insana ma lam ya'lam.
Hasbuk, barakallahu fik. Inasomwa tena vizuri sana. Kitabu ambacho ni sawasawa na nuru inayoangaza katika kiza. Jina lako? Ismuka alkarim?
Ismi Isa Amani Fala.
Mashaallah. Isa, barakallahu fik. Keep it up. Inshallah utakuwa msomaji mzuri. Lakini jitahid kufanya murajaa kila wakati. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Nini maana ya ujumbe huu? Aya hizi katika Qur'an, Qur'ani ina juzu 30, sura 114, lakini hizi ndio za mwanzo kushuka kwa Mtume Muhammad. Sasa zina ujumbe gani?
Ujumbe ni kusoma. Kwa nini isiwe ujumbe wa kwanza kwa Mtume Muhammad ni kusali? Na sala ndio Uislamu. Sala haiwezekani kama hukusoma. Hutoweza kuitekeleza ibada yako ya sala, lazima usome. Kwa sababu ukisimama kusoma kuna takbiratul ihram, ujue namna ya kutamka, kuna taujih, namna ya kuomba duaul istiftah, ndani yake kuna kusoma suratul Baqara, suratul Fatiha, ndani yake kuna kusoma suratun min alquran, na hivi vyote huwezi kuvisoma kama hukusoma. Ndio maana Mtume anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa maana nyingine anaambiwa huu umma wako utakaouongoza ewe Muhammad, yajibu an takuna ummatan qari'atan mutaallima, lazima uwe umma msomi. Kwa maana nyingine Allah anamwambia si wakati wa miujiza huu Muhammad, japokuwa tunaweza tukakupa miujiza. Anaambiwa usitegemee miujiza kama bakora ya Nabii Musa na kufufua maiti kwa Nabii Isa na mambo mengine kama jahazi ya Nabii Nuh kutembea bila propela. Usitegemee miujiza, unatakiwa utumie elimu katika maisha yako. Ndio maana anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Angalia suala la ilmu limetajwa mara ngapi katika aya 5 za Suratul Alaq. Iqra ni elimu, soma. Bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq. Iqra mara ya pili, elimu hiyo. Wa rabbuka al-akram alladhi allama ni elimu hiyo, amesomesha. Allama ni elimu hiyo ya nne. Al-insana ma lam ya'lam ni elimu. Imetajwa neno soma au elimu mara 5 katika aya 5. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. Kalamu nayo ni tool, ni adatun min adawati hasli al-ilm, ni silaha katika silaha za kuchukua elimu. Nayo kalamu imetajwa hapo, kana kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia huko katika kusoma usije ukasahau kalamu, kwa sababu utaikusanya elimu kwa kutumia kalamu hiyo. Neno soma, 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 soma linaonyesha umuhimu wa kusoma. Kisha angalia katika Suratul Baqara kuna sura moja, kuna aya moja ni atwalu ayatin fil Quran, ndio aya ndefu kuliko zote. Aya hii inasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu walyaktub bainakum katibun bil'adl wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allahu falyaktub walyumlil alladhi 'alayhi alhaq walyattaqillaha rabbah wala yabkhas minhu shay'an fa in kana alladhi 'alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil'adl wastashhidu shahidayn min rijalikum fa in lam yakuna rajulayn farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Ni aya ndefu hii, hapa niliposoma bado haijaisha. Hapa nilipofika mimi hata katikati ya haijafika mpaka unamaliza wattaqullaha wa yuallimukumullah mpaka mwisho wa aya. Lakini mahala shahid, nataka nikuonyeshe kwa nini nimeisoma aya hii. Ni lile neno la kukariri Mwenyezi Mungu, andika, andika, andika. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum, mnapokopeshana, bidainin ila ajalin musamma, kwa muda maalum, faktubu, andikianeni. Mwalimu fulani umeenda kwa headmaster umekopa, andika. Na kule kuandika haina maana kwamba hakuamini wewe. Uislamu ndivyo unavyofundisha. Utaandika vipi kama hukusoma?
Faktubu, andikianeni, fulani bin fulani leo nimemkopesha shilingi kiasi fulani, atalipa tarehe fulani. Unatia na saini yako na shahidi anakuwepo. Haya yote ni mahimizo ya kutafuta elimu. Faktubu. Alafu angalia neno andika limetumika mara ngapi hapa? Idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, mara ya kwanza. Waliyaktub bainakum, mara ya pili. Katibun, mara ya tatu. Biladl, waliyaktub bainakum katibun biladl wala ya'ba katibun. Ni ngapi? Hesabu tu. Ay yaktuba, hesabu ngapi hiyo? Kama allamahu Allahu falyaktub, ngapi hiyo? Unafikiri Mungu anarudia rudia maneno haya kwamba amekosa ya kusema? Neno andika, iandikwe mwandishi. Umuhimu wa watu kujua kuandika. Kumbe Qur'ani inaambia tafuta hasa mwandishi. Walyaktub bainakum katibun biladli wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allahu falyaktub. Inarudi tu. Walyumlil alayhi. Basi haya yote hujafahamu tu kwamba watu wanahimizwa kusoma na kuandika. Alafu vipi Muislamu ye awe ndo wa mwisho katika suala la kusoma? Tochi anayo. Shauki Beki ni mmoja katika washairi alikuwa akisema, mimi nashangaa Waislamu liaimanihim nuran, katika mikono yao ya kulia kuna nuru aina mbili wamekamata. Wana tochi mbili. Waislamu wana tochi ngapi? Mbili. Dhikrun wa sunnatun. Wana tochi moja kitabu, wana tochi ya pili hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama baluhum fi haliki dhulumati, mbona wana tochi mbili na bado wanaishi katika kiza? Anauliza. Wewe una tochi usiku bado unajikwaa, unaanguka. Ukiulizwa kwa nini umeanguka, bwana sioni, kiza. Hiyo tochi mkononi ya kazi gani? Ni ya kazi gani tochi ya kwanza na ya pili? Kwa sababu bado hujafumbuka masikio yako na akili yako kutumia vizuri. Elimu ni kitu kikubwa sana. Mshairi anasema al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu waljahlu yahdimu baita al-izzi wash-sharaf. Elimu inanyanyua nyumba isiyokuwa na nguzo. Inaweza ikasimama nyumba bila ya nguzo kwa sababu ya elimu. Na ujinga unaivunja nyumba iliyopendeza na yenye utukufu. Elimu ni kitu kikubwa sana. Kisha mshairi mwingine akasema, laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna inna aljamala jamalu alilmi waladabi. Sio uzuri wa hizi nguo zinazotufanya tukapendeza, huu si uzuri. Uzuri ni wa elimu na tabia. Ukitaka uzuri wa kweli, uwe educated na uwe na akhlaq na utamaduni mzuri. Hiyo ndio kitu kitachokupendeza wewe. Kwa hiyo uende mbali sana katika kutafuta elimu. Na kutafuta elimu kuna miko yake ili uipate elimu. Kuna elimu aina mbili. Kuna ilmun kasbi, elimu ya kutafutwa, na kuna ilmun wahbi, elimu ya kupewa, au kwa lugha nyingine ilmu ladunni, elimu ambayo haitafutwi kwa kusoma. Elimu hizi zote mbili ni elimu. Ilmun kasbi, yani lazima mtu aitafute elimu, na hii ndio sana elimu ya kutafutwa. Uende shule, uende madrasa, uende misikitini, madarasani, uhame kutoka nchi mpaka nyingine, utafute elimu. Ilmu kasbi ichumwe. Laisa iktisabu lilmi duna mashaqqa, na hakuna kutafuta elimu bila ya kupata tabu. Utapata tabu. Walaysa iktisabu lmali duna mashaqqa falilmu kaifa yakunu. Kutafuta hela tu ni tabu, je, elimu itakuwaje? Imam Shafi anasema itafute elimu. Alipoulizwa elimu na mali bora ni nini, Imam Shafi akasema alilmu afdalu min almali, Lianna alilma yahrusuka wa anta tahrusu almal, kwa sababu elimu inakuchunga lakini mali unaichunga wewe. Elimu inakuchunga wewe, lakini wewe unaichunga mali kila wakati wasije wakaiba. Lakini hakuna mtu anasema bwana, sije wakaniibia elimu yangu na kuwa macho sana. Hamna mtu atakuibia kwa sababu unayo mwenyewe. Idha kuntu fil baiti falilmu fi baiti wa idha kuntu fi suqi falilmu fi suqi. Ilmu ma'i asiru ma'ahu haithuma sirtu, na elimu yangu nakwenda nayo pahala popote ninapokwenda, mimi iko pamoja nami. Lakini mali siwezi kuondoka nayo. Hela zangu zote nilizokuwa nazo ziko benki, ziko nyumbani, nitachukua kiasi tu kwa ajili ya kwenda Kondoa na kurudi. Lakini elimu unaondoka nayo, unarudi nayo. Naam. Basi elimu ni bora kuliko mali. Alafu ndugu zangu wanafunzi, naomba mniazime masikio yenu vizuri, sababu haya ninayoyaongea yatabakia katika akili zenu na nyoyo zenu muda mrefu sana. Pengine sisi tutakufa bado nakumbuka alikuja Uthman Maalim akaongea hivi siku moja, yatakufaa wewe na yatawafaa na watoto wako. Ilmu aina ya kwanza ni hii mnayoitafuta ya kurauka na kuja kusoma. Kuna ilmu aina ya pili, hiyo elimu sio ya kusoma. Elimu hii anakupa tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaitwa ilmu ladunni. Hii ni elimu ambayo Mwenyezi Mungu anamchagua mwenyewe anayemtaka anampa. Na elimu hii ndio aliyoisema pale Mwenyezi Mungu katika suratu Al-Kahf, katika kisa cha Nabii Musa na Khidr, akawaambia wa'allamnahu min ladunna ilman. Huyo mja mwema tunakuambia Musa kasome kwake, tumemfunza kutoka kwetu elimu. Hiyo elimu imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ilmu laduni ni direct inatoka kwa Allah, lakini hii hupewi hivi hivi. Ndio ile aliyosumbuka Imam Shafi. Kuna siku Imam Shafi alikuwa anahifadhi, akakuta bongo lake limeganda, limekuwa tabu ku memorize baadhi ya vitu. Akauliza mwalimu wake Waki' ibn al-Jarrah, mbona jana nimepata tabu sana kuhifadhi? Akamwambia, unajua kosa lako nini Shafi'i? Akamwambia sijui. Akasema umefanya maasi, umefanya madhambi. Akawaza dhambi gani? Kumbe alipita mwanamke akamuona mguu wake akautizama, muundi tu wa mwanamke yule. Imam Shafi akautizama, tena sio kwa kukusudia, basi ile ikasababisha kuingia rust, kuingia kutu katika moyo wake. Akienda kuhifadhi ikawa si kawaida kama vile ilivyokuwa kwake. Ndio aliposema yale maneno yake yamehifadhiwa, shakautu ila Waki' sua hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Nilishtaki kwa mwalimu wangu uzito wa hifadhi yangu, akaniambia niache kumwasi Mungu, na akanieleza kwamba elimu ni nuru na nuru ya Mungu hapewi mtenda dhambi. Hii ndio ilmu laduni. Maana unaweza kujiuliza mbona wazungu wana elimu kubwa? Sio ilmu laduni, ile ni elimu kasbi ya kutafuta, na mtu anakuwa hodari katika kutafuta, Mungu anampa yeyote tu. Lakini kuna vitu vingine vya siri katika ilmu laduni hupewi mpaka uwe unamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah anasema katika ile ile aya ya deni mwisho, wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atawafundisha msiyoyajua. Pia kusoma kuna masharti yake ili upate elimu. Unaona mashekhe, iwe amekusomesha iwe hakukusomesha, unatakiwa kuwapa heshima kubwa sana. Watoto wa siku hizi hawana adabu, wanapenda kuwakebehi wanachuoni. Watu wasomi wa leo wamekosa adabu. Wala tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawij rabbuhu bikhalaqi.
Usidhani elimu peke yake ina faida kama hukupewa taji la tabia. Fa idha ruziqta bi khaliqatin mahmudatin faqad istafaka muqassimu al-arzaq. Lazima elimu iwe na tabia, uwe na tawadhu, uwe na mapenzi, unawapenda watu wa elimu, unawapenda na watu waliokuwa hawana elimu pia unawapenda na unawaongoza vizuri. Kwa hiyo ili ufanikiwe katika elimu yako, lazima umheshimu mwalimu anayekusomesha, na lazima umtii, umsikilize katika mambo mema mazuri anayokuelekeza. Ndio maana Nabii Musa alipoenda kwa Khidri kusoma, akamwambia nimekuja, umefuata nini? Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, unaweza ukanisomesha, naomba unisomeshe uliofunzwa na Mola wako. Mwalimu alisemaje? Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Kitu cha tatu hicho, heshima ya kumheshimu mwalimu, taa ya kumtii mwalimu, na subra iwepo katika kutafuta elimu. Mambo mangapi? Matatu. Mangapi? Matatu. Ili upate elimu inatakiwa subra, inatakiwa taa, inatakiwa hishma ya kumheshimu yule anayekusomesha. Taallamu min alilmi sakina wa tawadau liman tataallamuna minhu, jifundisheni upole na kuweni na tawadhu na hishma kwa wale wanaokusomesheni. Akamwambia utanisomesha? Akamwambia huwezi kusubiri, kwa sababu elimu inahitaji subra. Ala la tanalu alilma illa bisit, kuna mambo sita ndio upate elimu. Subra ni moja, lazima uwe na subra. Angalia, umeanza darasa la kwanza mpaka hapa ulipofika. Kama si subra, ungekuwa sasa hivi unachunga ng'ombe, ndio kazi yako tu. Kazi yako unapeleka mikokoteni barabarani, au huna kazi yote. Ukiamka unakwenda kutafuta CD mpya iliyotoka ya mchezo fulani, movie fulani, nyimbo fulani, bongo flavor fulani, ndio kazi yako. Baadaye Israeli anatoa roho yako huko, unakata music unaimba tu, huna kazi yote. Umekuwa wewe na mnyama ni sawa sawa. Lakini angalia subra yenu hapa mlipofika, kama si subra msingi wahi kufika. Kwa hiyo wanafunzi, lazima muwe na subra, muwe na heshima na walimu wenu, na vile vile muwasikilize katika jambo lolote la kheri, la taa, la dini, la utamaduni, la mambo mazuri ambayo hayapingani na Uislamu. Lazima muwe na taa kwa walimu wenu. Kwa ajili hiyo leo tumekuja kuwatembelea na kukupeni kidogo katika maneno ya busara, ili ipate kuwa hazina kwenu na kwa watoto wenu mtakaopata baadaye. Someni kwa bidii sana. There is no better than education. Wanasema hakuna kitu kama elimu. Zamani nchi ilikuwa na strong soldiers, wanajeshi wale hatari ndio inaogopewa. Lakini siku hizi nchi ikiwa na wasomi ndio nchi iliyoendelea. Japan na China na zinaendelea hizi kwa sababu watu wameipa kipaumbele elimu. Imam Shafi anasema umri wenu huu ni umri muhimu sana katika kupata elimu. Kisha anasema kumwambia yoyote ambaye kauchezea umri huu, waman fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi, aliyekosa elimu katika utoto wake mpigieni takbira nne, ameshakufa. Mtu akifa anapigiwa takbira nne, Allahu akbar, Allahu akbar, sala yake. Kwa maana hiyo, aliyekosa elimu katika utoto wake, wujuduhu kaadami, kuwepo kwake ni sawa sana kwamba hayupo. Kwa hiyo someni, taallam falaisa almar'u yuladu aliman, hakuna mtu aliyezaliwa anajua, wote walisoma ndio wakajua. Kwa hiyo ni fursa yenu sasa hivi, msiichezee. Na wazazi wenu kukuleteni hapa, msidhani wanaondoa fujo nyumbani, wanakutakieni maisha bora. Mzazi yoyote hakumpa mwanawe elimu amemdhulumu sana. Na elimu ni elimu, elimu ni elimu, japokuwa elimu ukiingia katika fiqhi kuna fiqhul aulawiyat, Which one should come first? Ni kipi kinatakiwa kije mwanzo? Muislamu anatakiwa hivi. Kwa hiyo lazima ilmu ya tauhidi iwepo, lazima ilmu ya fiqh iwepo, lazima ilmu na hizi elimu zote, na usifarikishe kusoma baadaye ukasema kuna religious na secular education. Hakuna, elimu zote unatakiwa uzisome, kwa sababu ukisema secular na religious, ukiisoma sura ambayo kijana ametusomea aya za kwanza, utakuta inakukanusha we kwamba hakuna elimu ya dini wala dunia. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kwa pande la nyama. Alaq. Hapo ukituliza akili unaingia kwenye sayansi na biology. Kwa hiyo ilikuwa kuwaje mwanadamu hizi mbegu zikienda zikawa atwar, pande la damu, pande la nyama, mpaka nini? Hii si ni masomo mnasomeshwa shuleni? Sasa vipi unaita secular education wakati Qur'ani imeitwa indication pale, imekutajia kuumbwa, mwanzo wa mwanadamu, namna anavyoumbwa. Qur'ani ikisema la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Qur'ani inaeleza solar system. Solar system hamsomi nyie kwenye mashuleni. Sasa hiyo ni secular au ni religious education? Kwa nini imetajwa katika Qur'an kama ni elimu ya dunia? Nyinyi hamsomi geography, inasomeshwa katika Qur'an. Mwenyezi Mungu ametaja mpaka milima hii, wa minal jibali judatun bidun wa humr mukhtalifun alwan. Ametaja majabali rangi nyekundu, rangi nyeusi, kila aina anataja tabaris. Mwenyezi Mungu ametaja bahari, ametaja ulimwengu wote umeeleza. Qur'an imeeleza masomo yote yamo ndani, kimawi, chemistry au masomo mengine yoyote, we physics, yote yako katika Qur'anul Karim. Kwa hiyo someni, tunahitaji daktari Muislamu, engineer Muislamu, tabib daktari, nasi Muislamu, muhandis architecture Muislamu, muhandis mimari, contractor, yote tunakuhitajieni na hamwezi kufika hapo, lazima msome. Na nyinyi ndo mama wa kesho, nyinyi ndo walezi, na hamtoweza kuwalea watoto wenu katika misingi bora na mizuri kama hamkupata elimu. Elimu ni kitu muhimu sana. Mi naomba nifikie hapo kwa haya machache, nadhani mtayafanyia kazi pamoja nasi ili tuwe na better future. I can see very bright future for you, na inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri katika maisha yenu. Barakallahu fikum wa shakarallahu lakum ala husni istimaikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.